Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, najua yamesemwa mengi. Yamesemwa mengi kweli kweli, lakini
Serikali kuwashughulikia waliomzushia kifo Dr. Mpango. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amesema hatua zinachukuliwa kwa mujibu wa sheria kwa wale waliohusika kutangaza uvumi wa kifo cha makamu wa rais Dr. Philip Mpango katika mitandao ya kijamii. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amesema hatua zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria kwa wale waliohusika kutangaza uvumi wa kifo cha makamu wa rais Dr. Philip Mpango katika mitandao ya kijamii. Waziri Nape amesema hayo siku ya Disemba 10 kupitia akaunti yake ya X, zamani Twitter, muda saa chache baada ya Dr. Mpango kuwataka Watanzania kutumia vizuri mitandao ya kijamii na kuachana na kuzusha habari za uongo. Naweza kukupitisha kwenye kile alichoandika kwenye Twitter. Pole sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumekusikia. Kwa kuwa tuna sheria zinazoelekeza mitandao itumike vizuri na kwa kuwa tuna taasisi na watu wa kusimamia sheria hizi bila kuathiri uhuru wa watu, tutachukua hatua kutokomeza matumizi haya mabaya mtandao. Naamini watu watatuelewa. Dr. Mpango hakuonekana hadharani kwa takriban mwezi mmoja, jambo lililoibua maswali mengi sana. Na kama utakumbuka, minong'ono ilianza kwenye mitandao ya kijamii kuwa anaumwa, huku wengine wakidai kuwa tayari ameshafariki dunia. Nnauye amesema ameelekeza vyombo vyote vinavyohusika kuchukua hatua ili iwe mfano na kujenga jamii inayoheshimu uhuru wa kila mtu. Pole sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumekusikia. Kwa kuwa tuna sheria zinazoelekeza mitandao itumike vizuri na kwa kuwa tuna taasisi na watu wa kusimamia sheria hizi bila kuathiri uhuru wa watu, tutachukua hatua kutokomeza matumizi haya mabaya ya mtandao. Naamini wote watatuelewa. Uhuru wowote unapoingilia uhuru mwingine ni uvunjaji wa sheria. Hatuwezi kujenga jamii inayoona hilo jambo ni la kawaida, ameandika Nape. Dr. Mpango wakati wa kumkaribisha Rais Samia Suluhu Hassan kuhutubia katika hafla ya kupokea hundi ya mchango wa waathirika maafa ya Hanang' Ikulu Chamwino Dodoma, alisema kuzushiwa kifo kuna athari kubwa kwa familia. Unajua, ukisema huyu mzee walisema amekata moto na wengine wanaweka picha yangu iliyochongwa na mshumaa unawaka. Rais, sisi viongozi ni binadamu, tuna watoto, wajukuu, familia na marafiki na wafanyakazi wenzetu, hivyo kufanya hivyo inaweka taharuki kubwa, alisema hivyo. Lakini kwenye hiki kinachoendelea katika jamii ya watumiaji wa mitandao duniani si kitu kigeni, lakini Tanzania pia imekuwa kama imezoeleka hivi. Basi sasa ni wakati wa watu kuheshimu mipaka ya utumiaji wa mitandao ya kijamii kwa kila mmoja na kuheshimu mipaka ya mtu mmoja mmoja vile. Serikali ina kila sababu ya kuchukua hatua, hasa kutengeneza sheria ambazo zitakuwa zinawabana watumiaji wa mitandao ya kijamii ili kuheshimu mipaka ya mtu. Katika hili, wewe mtazamaji wetu una lipi la kusema? Je, endapo sheria zikitengenezwa na vifungu vikiwa wazi kabisa, unatamani kifungu kipi kiweze kubana na kuondosha taarifa zisizo na uhakika ili basi tuwe salama katika kuhakikisha tunapata mambo yaliyo sawa na hizi habari za kuzusha vifo kwa watu mbalimbali, hasa hawa watu ambao wanategemewa kwenye taifa, zifike mwisho.
kwa kurejea salama. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, najua yamesemwa mengi. Yamesemwa mengi kweli kweli, lakini kikubwa Mheshimiwa Rais, niko salama, nina siha njema kama ambavyo mnaniona. Nilikuwa namtania mtu mmoja namwambia mimi sio clone, maana kila ninayemsalimia anasema ni wewe kweli au ni mwingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nina afya njema, tayari kuendelea na kazi ukiacha hizo maalumu ambazo nilikuwa nashughulika nazo. Ninawashukuru sana viongozi wote, wananchi wa Tanzania ambao baada ya kupata taarifa ambazo hazikuwa sahihi walipata taharuki kubwa. Wengi wameniombea sana. Ninawashukuru kwa moyo wangu wote. Na hao wachache ambao wanasema Sema maneno mengine, basi kwanza mimi nawaombea msamaha kwa Mungu. Lakini nataka nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Rais, kuwaomba Watanzania wenzangu. Matumizi ya mitandao ni chombo kizuri, lakini matumizi yake, nawaomba sana Watanzania wenzangu tujitahidi kutumia mitandao vizuri kwa ajili ya maendeleo ya mama Tanzania. Unajua, ukisema huyu mzee huyu walisema amekata moto, wengine wanaweka picha yangu tena ile portrait wanaweka na mshumaa unawaka. Lakini Mheshimiwa Rais, sisi viongozi pia ni binadamu, tuna watoto, tuna wajukuu, tuna familia, tuna marafiki, tuna wafanyakazi wenzetu. Ni taharuki kubwa sana ambayo haina sababu. Mwaka 2021, mtanisamehe Mheshimiwa Rais, dada yangu ambaye nilimzika mwezi wa 8 alipoambiwa kwamba mimi mwanaye, kwa sababu alinilea, nimefariki, alianguka akiwa mama wa miaka 80. Kumbe si mambo mema. Ni vizuri tujifunze kutumia mitandao kwa ajili ya mambo mema, kuwatakia heri Watanzania wenzetu. Kama hili ambalo limefanyika hapa, ndicho Watanzania, baba wa taifa hayati Abeid Amani Karume, ndio taifa walilojenga, taifa linalothamini utu, taifa linalosimamia haki ya kila mtu. Ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo umoja wetu ule lazima ujengwe chini ya hiyo misingi ambayo viongozi waasisi wa taifa letu walitujengea mapema. Isiwe tusitumie vyombo hivi kwa ajili ya kueneza tu mabaya mabaya mabaya. Lakini vinginevyo, Mheshimiwa Rais, kama unavyoniona afya yangu ni njema kabisa. Lakini kubwa zaidi, asanteni sana wale ambao wote mmehangaika kwa ajili ya kuhangaika na maisha ya Watanzania wenzetu. Pale ambapo kuna shida, toke kama ambavyo Watanzania wamefanya, waliotajwa wote hapa, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania wenzao wanajisikia kwamba Watanzania wenzetu wanatujali na wanatuthamini. Sio tu wakati wanalima wanatupatia chakula tunakula, lakini pale wanapopata shida pia tuonekane tuko pamoja nao na tunaungana nao kwenye shida na raha. Mheshimiwa Rais, niliomba niseme tu hayo mawili. Uliponiapisha nilisema unitume mchana na usiku. Ulinituma huko, nimerejea nchini tayari kuendelea na kazi. Mheshimiwa Rais, sasa kwa heshima naomba nikukaribishe uweze kuongea nasi na hadhara hii na Watanzania ambayo watafuatilia maelekezo yako kupitia vyombo vya habari. Asante sana Mheshimiwa Rais.